Your online radio. The new online radio that makes you happy.
HUBZ Radio. Tuning good vibes.
All-time favorites.
Ayes 204, nays 115, abstentions nil. So the ayes have it.
Anguka nao itabaki meflow na vibe. Anguka nao koko single for now.
Mchango wa vijana kwenye uchaguzi mkuu ujao. Juni 25 mwaka 2024 itasalia siku ya kihistoria katika taifa la Kenya.
Ambia Yesu Ruto aende.
Zaidi ya vijana 100,000 walizuru eneo la bunge la kitaifa, sio kuwasilisha maoni yao bungeni, bali kuupinga mswada wa fedha wa mwaka 2023-2024.
Ambia Yesu Ruto aende.
Katikati ya barabara kuu ya jiji la Nairobi, sauti za risasi na ving'ora vya ambulensi vilisikika kila kona. Kinyume na maandamano mengine yaliyowahi kushuhudiwa katika jiji la Nairobi, maandamano haya ya vijana wa rika la Gen Z yalikiuka misingi ya kikabila na hata matabaka. Vijana walitoa shinikizo la kutaka kutopitishwa mswada tata wa fedha wa mwaka 2024, wakisema ungewakandamiza kiuchumi.
We are rejecting every single bill no matter what in that finance. We are rejecting it.
Hii iliashiria kuwa vijana walikuwa wameshachoka na viongozi ambao hawakuzingatia matakwa yao.
The MPs have failed us. We are going to take power with our own hands and we are not afraid.
Juni 25, maelfu ya vijana walivamia majengo ya bunge na kuteketeza sehemu ya jengo hilo.
Nasema Ruto aende. Piga ingine.
Walikabiliwa kwa nguvu na maafisa wa usalama na baadhi yao walipoteza maisha.
Kwa nini wanatuua? Kwa nini wanatuua? Kwa nini wanatuua?
Tukio hili la kipekee lililopelekea wabunge kutorokea maisha yao likisalia katika kumbukumbu za historia ya taifa hili.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go.
Zaidi ya vijana 60 walipoteza maisha yao kwenye mfululizo wa maandamano hayo, huku wengine wengi wakijeruhiwa na kutekwa nyara. Shinikizo hili kubwa lililazimu Rais William Ruto kusalimu amri na kukataa kutia saini mswada tata wa fedha wa mwaka 2024 na baadaye akalivunja baraza lake la mawaziri.
Section 12 of the Office of the Attorney General's Act decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Secretary and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs.
Hatua iliyoonyesha nguvu kubwa walio nayo vijana katika kuamua mustakabali wa uongozi wa nchi.
Nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩamũre maĩndĩ matananoga nĩgũkena.
Hapa ni kaunti ya Kiambu, tunakutana na Mageka. Yeye kama mamia ya vijana walioshiriki maandamano hayo, amesalia na makovu yasiyoweza kusahaulika.
Na hii bill president alikuwa anataka kupitisha ndio ilifanya watu wakasikia vibaya uchungu, ikabidi watu waende maandamano street. Tangu siku hiyo wakati niliumia, kazi yangu imekuwa iko chini sana ya kufanya, sababu nilikuwa najitafutia, nilikuwa natoka naenda kazi kidogo na narudi kwa nyumba, lakini sasa siku hizi sitokangi. Tangu huyo wakati sitoki kwa nyumba.
Kwa baadhi ya familia kilichosalia ni makaburi. Makaburi haya ni ishara pekee ya ujasiri wa vijana waliojitokeza kushinikiza uongozi bora. Huku uchaguzi ujao ukiwa umekaribia chini ya miezi 14 ijazo, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imesajili zaidi ya vijana milioni 2 watakaoshiriki katika upigaji wa kura na hivyo kutoa mchango wao wa kidemokrasia namna wanavyotaka taifa hili kuendeshwa.
Citizens needed us to extend the period beyond the 30 days. But again, due to budgetary constraints, we can't do that. So that's why the exercise had to come to a stop.
On the 28th, because that was what the budget could provide for.
Na huku wimbi hili la vijana likitikisa mageuzi makubwa ya uongozi sio tu nchi bali mataifa ya Afrika Mashariki. Baadhi ya marais wameonekana wakitaka vijana kudhibitiwa. Samia Suluhu Hassan ni rais wa Muungano wa Jamhuri ya Taifa ya Tanzania.
Leo tulikuwa tunazungumza na Rais Ruto asubuhi, tukawa tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu wanaojiita nani hilo jina hao hao, eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa. Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao.
Hata hivyo, wachanganuzi wa kisiasa wanahoji kuwa mkengeuko unaoshuhudiwa miongoni mwa vijana utabadilishwa mkondo wa siasa sio tu hapa nchini bali kote barani Afrika.
The issue of Gen Zs, the deaths, the Saba Saba movement and all that kind of thing. We are going to have good numbers going to the elections next year. That one I can tell you. And the beauty is that it is from across all the regions.
Na kadri sekunde zinavyogeuka na kuwa madakika na madakika kuwa masaa, vijana wanatarajiwa kuwa na usemi mkubwa katika uchaguzi wa mwaka 2027. Swali ni je, vijana wataweza kuyakumbuka masaibu waliopitia mwaka 2024? Wakishinikiza kusikizwa sauti zao katika namna viongozi wa siasa wanavyoamua mustakabali wao wa maisha.
Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Nikiripotia makala haya maalum, jina langu ni Anthony Mamuli.
Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera, undugu ni kufaana, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.